Wewe uliompa mamlaka hataki tena umchunge, anatafuta vikaragosi vyake na vinyamkera vyake akavipanga eti ndio vije vimchunge. Ndio maana ya uchaguzi wa wizi. Mnafika pahala mnapata kiongozi wa nchi anapatikana kwa njia ya wizi. Sasa huyu atakujaje yeye tena asiwe mwizi? Hii muhali, haiwezekani. Wenzetu wana nidhamu hiyo, wana nidhamu ya kupata viongozi wao kwa kupitia sauti za wananchi, sio ghilba, sio wizi. Juzi Mauritius, Novemba mwaka jana, wamefanya uchaguzi. Chama kilichokuwa tawala ambacho kimekaa miaka 10 na kikaifikisha Mauritius hapo ilipofika, pamoja na kukipata kisiwa chao walichopigania kwa miaka mingi kikarejeshwa wakati wa hiyo miaka 10. Wananchi walisema, lakini nyie mmezidi, siku hizi mmejifundisha rushwa, ni wala rushwa wakubwa, hatuwataki, waje wengine waendeshe nchi hii. Kututumikia mkafika huko ndio wajibu wenu. Kwa hivyo, kwa sababu ya aibu ya kwamba chama kile serikali yake ilikuwa imeanza kuwa na ufisadi, wananchi wakasema katika viti 60 hawakupata hata kimoja. Uchaguzi wa Novemba mwaka jana, sio zamani, wale wana majimbo 20, kila jimbo unatoa wabunge watatu, hawakupata jimbo hata moja, hawakupata kiti hata kimoja. 60 kwa bila wamefungwa, wakapewa viti viwili, wenyewe wanaita best loser. Tumefahamiana? Hawakufanya nongwa. Aliyekuwa waziri mkuu kampigia simu huyu aliyeshinda, hata kabla matokeo hayajatolewa, akamwambia bwana, nakupa hongera, tushirikiane tuendeshe nchi yetu, lakini mmetushinda vibaya, basi hata kimoja. Nchi ile pale inakwenda, kumetokea nini? Huyo mmoja akachukua serikali kaenda nayo wapi? Na wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo hapa wameona watu wamewakataa, wanatujia na eti kura ya mapema, wizi wa mapema. Nyinyi mmeona wapi? Mmeona wapi? Mpira dakika 90, si ndio? Mpira ni dakika, una vipindi vingapi? Sasa wao eti wanachosema kwamba dakika 45 za mwanzo waingie wao, wacheze peke yao, refa wao, linesman wao, nyavu tupu, wafunge wanayotaka. Nyinyi hammo, hampo. Halafu siku ya kipindi cha pili ndio muitwe eti sasa njoni tuendelee. Dale magoli 60 tulofunga mwanzo nayo yanaingia kwenye hesabu. Jamani, ukifika na watawala wenye akili za kihuni kama hizo, za kijinga kama hizo, sasa wewe utakayezikubali ndio utakuwa na matatizo. Maana una kanuni ambazo huwezi kuendesha hata mechi ya mpira. Unataka uendeshe nchi na unategemea kwamba eti unyamaze kimya, ukisema wewe unavunja amani. Huu ujinga mkubwa. Huu ujinga mkubwa sana. Mkiukubali ni nyinyi mnaniuliza mimi. Mimi ninachosema mimi na viongozi wenzangu, naamini na nyinyi hamkubali ujinga huu. Hamkubali, haingii akilini. Halafu useme mtu aliyopatikana kwa utaratibu huo ndio ajiendeshe nchi hii, mwisho wa majumba ataanguka. Haya majumba ndio tunaona tunarudi nyuma. Haya majumba yamejengwa kwa pesa zetu, kwa pesa zetu. Hakuna pesa ya kukopa, hakuna pesa ya kugaiwa humo. Mwaka 71 tumeuza tani 62,000 za karafuu, tukapata shilingi milioni 527 za wakati huo.
Majumba ya Kilimani yale 403 fleti zile zimejengwa kwa shilingi milioni 15 za wakati huo. Tunafahamiana? Sasa leo mtu anakwenda anajisifu kwa kwenda kukopa, akaja akajenga akuachie. Leo masikini ya Mungu tumetumia mabilioni ya pesa kujenga uwanja wa Amani, bilioni 100 na zimekuja mechi za hizi za chani, na sasa hivi tunaambiwa nataka kutoa trilioni nzima eti ikajenge kijiji cha Afcon hapa chani. Wallahi serikali ikinunua tiketi kuwapa watu wa vikosi ndio waingie. Ushatoa pesa kujenga uwanja. Sasa hiyo jamani, sisi watu wa Zanzibar, sisi wa Zanzibar hatujaona kama hapa kuna shida. Huyu ndio tena ataaibu mtu kuja kutafuta tena aendelee kukataliwa. Maana huyu ilikuwa aseme mtu kwamba jamani, kwa niliowafanyia mimi naacha nipumzike, nilipopata nishapata, au sivyo? Sasa mimi maswali majibu yangu ni haya.